Manusura 65 wa dini tata ya Paul Mackenzie watafunguliwa mashtaka ya kujaribu kujitoa uhai katika kituo cha upoozi huko Mtwapa. Anaarifu mwanahabari wetu Brian Obuya jinsi wafuasi hao walivyobadilishwa hadhi na kuwa washukiwa.
Jumatatu asubuhi, magari ya polisi yaliwasili kwenye mahakama ya Shanzu mjini Mombasa. Ndani yake wafuasi wa kanisa la Good News International Center. Jumla ya watu 65 wamefikishwa mahakamani. Serikali inanuia kuwafungulia mashtaka ya kujaribu kujiua kwa kususia chakula, tukio ambalo serikali inasema lilitokea katika kituo cha Sajahanadi, kituo kilichotumika kuwapa uhifadhi manusura hao waliopatikana kwenye msitu wa Shakahola siku za mwanzo za operesheni ya Shakahola. Upande wa mashtaka ukiongozwa na afisa mkuu Jami Yamina umeiomba mahakama kuwafungia 65 hao kwenye gereza la Shanzu. Jami na wenzake wanasema kuwa kituo cha Sajahanadi kimelemewa na idadi kubwa ya wafuasi hao. Sasa wafuasi hao wanatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa akili na afya gerezani pamoja na kulazimishwa kula. Hakimu mkuu mahakama ya Shanzu Joe Omido atakuwa ni mwenye kutoa uamuzi wake kufuatia ombi hilo Alhamis ya wiki hii.
All the 65 accused from Shakahola, they were taken to hospital.
Kulingana na sheria ya Kenya kifungu cha 226, jaribio la kujitoa uhai limeharamishwa na atakayekosa kufa kwa jaribio lake na kukamatwa atakuwa na kesi ya kujibu, kosa hilo likiwa na adhabu ya miaka 2 gerezani. Kufikia sasa, mili ya wafuasi 284 imefukuliwa kutoka msitu wa Shakahola. Wafuasi waliofuata itikadi kali za dini za kufunga hadi kufa eti kwa kunuia kumwona Yesu. Sasa serikali inakimbiza kivuli chake kuona ni adhabu gani itamfaa kiongozi wa dini hiyo hatari, kuridhisha taifa, familia za waliofariki na kutuliza dunia nzima. Brian Obuya, NTV.